Mapigano yalizuka Jumanne mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, siku tatu baada ya wito wa viongozi wa Afrika wa kusitisha mapigano na utulivu kwa muda mfupi katika mzozo huo. Waasi wa M23 ambao inasemekana wanaungwa mkono na Rwanda walishambulia vituo vya jeshi la Kongo katika jimbo la Kivu Kusini nyakati za alfajiri, vyanzo vya usalama na vya eneo hilo viliiambia AFP. Mapigano hayo mapya yanatokea baada ya viongozi wa nchi za kusini mwa Afrika na Afrika Mashariki kuomba wakuu wa majeshi yao kupendekeza mpango ili kutekeleza sitisho la mapigano bila masharti ifikapo Alhamisi katika mzozo ambao umeua maelfu ya watu na kuondoa idadi kubwa ya watu kwenye makazi yao. Kundi hilo lenye silaha lilianza kusonga mbele kuelekea Kivu Kusini baada ya kuchukua udhibiti wa Goma, mji mkuu wa jimbo jirani la Kivu Kaskazini ambalo linapakana na Rwanda, mwishoni mwa mwezi uliopita. Mapigano yalifanyika Jumanne karibu na kijiji cha Ihusi kwenye umbali wa kilomita 70 kutoka mji mkuu wa Bukavu na umbali wa kilomita 40 kutoka uwanja wa ndege wa jimbo, kulingana na vyanzo vya usalama. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameonya kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano na Hamas yatamalizika na mapigano makali kuanza tena huko Gaza ikiwa mateka zaidi wanaoshikiliwa na Hamas hawataachiliwa ifikapo Jumamosi. Jeshi litarejea kwenye mapigano makali hadi Hamas itakaposhindwa, Netanyahu alisema katika taarifa ya video Jumanne. Rais wa Marekani Donald Trump awali alipendekeza kufutwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas ikiwa mateka wote hawataachiliwa ifikapo Jumamosi. Trump alitoa matamshi hayo Jumatatu baada ya Hamas kuishtumu Israel kukiuka sitisho la mapigano na kutishia kuchelewesha mpango wa kuwaachilia mateka watatu wanaotarajiwa kuachiliwa huru Jumamosi. Afisa wa Hamas alisema Jumanne kwamba njia pekee kwa mateka kuachiliwa ni kuheshimu masharti ya makubaliano. Mfalme Abdullah wa Pili alikuwa White House Jumanne, huku Rais Donald Trump akionekana kubadili msimamo kuhusu ombi lake kwa Jordan kuwachukua Wapalestina na kuunga mkono wazo la Marekani kuchukua udhibiti wa Gaza, mpango ambao Trump alisema utakuwa mzuri sana kwa Mashariki ya Kati. "Utaona maendeleo makubwa," Trump alimwambia mfalme wa Jordan mbele ya waandishi wa habari ndani ya ofisi ya White House kabla ya mkutano wao. Aliongeza kuwa mtapata utulivu Mashariki ya Kati kwa mara ya kwanza, na Wapalestina au watu wanaoishi sasa huko Gaza wataishi maisha mazuri mahali kwingine, wataishi kwa usalama. Abdullah na rais wa Misri Abdel Fattah El Sisi walitupilia mbali mpango wa Trump wa kuwahamisha kwa nguvu wa Palestina takriban milioni 1.9 kutoka Gaza na kuwapeleka katika nchi jirani za Jordan na Misri. "Nadhani tunapaswa kukumbuka kwamba kuna mpango wa Misri na nchi za Kiarabu. Tumealikwa na mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman kwa majadiliano huko Riyadh," Abdullah alisema, akisisitiza umuhimu wa kupata suluhu lenye manufaa kwa pande zote mbili. Wakiwa katika kambi za muda kando kando na mji mkuu wa Somalia, maelfu ya wakimbizi wa ndani wamekaa chini ya jua kali bila kuwa na uhakika kwamba wanaweza kupata chakula na dawa baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusitisha sehemu kubwa ya msaada wa kigeni kwa nchi hiyo. Harrison Kamau anasoma ripoti ya shirika la habari la AP.
Hatua hiyo iliyochukuliwa na Trump, ambayo utekelezwaji wake ni wa siku 90 kufuatia amri yake ya kiutendaji hapo Januari 20, inatishia kusambaratisha juhudi za kibinadamu ambazo huokoa maisha ya watu walio katika hatari zaidi duniani. Marekani hutoa msaada wa kigeni kuliko taifa lolote lile duniani, wakati mwaka 2023 ikitoa takriban dola bilioni 60 ambazo ni sawa na asilimia 1 ya bajeti yake. Somali, nchi iliyopo kwenye upembe wa Afrika, imekuwa ikikabiliana na wanamgambo wa Kiislamu na huwa ikitegemea misaada ya kigeni ili kusaidia watu waliokoseshwa makazi na ghasia na ambao wamefikia milioni 3 kulingana na shirika la wahamiaji la Umoja wa Mataifa. Nchi hiyo pia imekabiliwa na majanga asilia na hasa ukame na ukosefu wa usalama wa chakula. Shirika la kimataifa la maendeleo la Marekani USAID lilitumia dola milioni 369 nchini Somalia mwaka 2021 wakati likisaidia kwenye kila sekta kuanzia programu za usafi hadi chakula cha dharura kupitia ufadhili wa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali. Ayan Hussein ambaye ni mwenyekiti wa kambi ya wakimbizi ya Doksdoks viungani vya Mogadishu amesema kuwa amri ya Trump ilikuwa na athari za moja kwa moja kwa kuwa washirika wa USAID waliombwa kusitisha mara moja huduma muhimu.
Unaendelea kusikiliza habari za dunia moja kwa moja kutoka Washington DC. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amemfuta kazi mkuu wake mpya wa usalama na kumpandisha cheo mshirika wake kuwa makamu wa rais Katika kile kinachohisiwa kuwa ni njia ya kumwandaa mrithi wake. Kiir aliwafuta kazi makamu wake wawili kati ya watano katika serikali yake ya umoja na kumpandisha cheo mshirika wake Benjamin Bol Mel kuwa makamu wa rais anayesimamia wizara ya uchumi katika amri ya rais iliyosomwa Jumatatu jioni kwenye televisheni ya taifa. Alimfuta kazi pia Akech Tong aliyeteuliwa mwezi Oktoba kama mkuu wa usalama wa taifa. Amri hiyo haikutaja mrithi wa wadhifa huo. Amri hiyo haikueleza pia sababu za kufanya mabadiliko hayo. Mamlaka ya Zambia Jumanne ilimkamata na kumfungulia mashtaka binti wa rais wa zamani Edgar Lungu kwa mashtaka ya utakatishaji fedha. Tasila Lungu, mbunge kutoka eneo bunge la Chawama katika mji mkuu Lusaka, aliwekwa chini ya ulinzi akirudi kutoka ziarani nchini Marekani. Tume ya kupambana na dawa za kulevya DEC ilisema anatuhumiwa kumiliki mali zinazoshukiwa kuwa mapato ya uhalifu na vitendo vya utakatishaji fedha. Msemaji wa DEC Alan Tamba aliwaambia waandishi wa habari. DEC ilisema mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 41 alikuwa anamiliki shamba lenye thamani ya dola 316,000 mashariki mwa Zambia tangu Januari 2015 hadi Disemba 2022 ambapo alifanya kilimo na ufugaji wa wanyamapori. Baba yake aliongoza taifa hilo la kusini mwa Afrika lenye utajiri wa shaba kati ya mwaka 2015 na 2021. Mark Fogel, mwalimu raia wa Marekani ambaye alikuwa anazuiliwa nchini Russia tangu Agosti 2021 kwa kuleta bangi inayoruhusiwa na madaktari nchini humo, aliachiliwa na Moscow Jumanne na alikuwa njiani kurudi Marekani, White House ilitangaza. Mwalimu huyo wa historia mwenye umri wa miaka 63 ambaye alikuwa anatumikia kifungo cha miaka 14 alitarajiwa kuungana na familia yake katika jimbo la mashariki la Pennsylvania Jumanne jioni. Aliondoka kwenye anga ya Russia akiwa ndani ya ndege binafsi ya Steve Witkoff, mjumbe wa Rais Donald Trump wa masuala ya kigeni ambaye alisaidia katika majadiliano ya kuachiliwa kwake.
Malumbano makali yalishuhudiwa Jumanne kwenye bunge la Kenya kufuatia uamuzi wa mahakama wa hivi karibuni kwamba mrengo wa Azimio wake Raila Odinga ndio wenye wingi bungeni na wala sio muungano wa Kenya Kwanza wake Rais William Ruto. Swala kuu ni iwapo kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah sasa atamwachia mwenzake wa upande ule mwingine Junet Mohamed nafasi hiyo kufuatia uamuzi wa mahakama. Nilipata nafasi ya kuzungumza na Daktari Martin Oloo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Kenya, ambaye anaeleza tafsiri ya kisheria na kisiasa kuhusu hilo.
Kisheria nafikiri mahakama imezungumza na imezungumza kulingana na ushahidi uliowekwa mbele yake, kwa sababu wakati huo spika alipokuwa anatoa uamuzi huo, kulingana na mahakama, uamuzi ambao alikuwa autoe haukuwa uamuzi wa kutafsiri, ulikuwa ni uamuzi wa kujieleza jinsi msajili wa vyama alivyosema. Msajili wa vyama alisema kwamba walio na wabunge wengi ni mseto wa Azimio na walio na wabunge wachache ni mseto wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo ilikuwa ni hesabu, kutangaza hesabu, sio kwenda kuanza ukarabati ama kuanza utafsiri ambao haukuwa na sababu.
Sasa hiyo ni tafsiri ya kisheria, lakini tunapofika kwenye tafsiri ya kisiasa utakuta kwamba maafisa wengi na wanasiasa kutoka upande wa Azimio tayari wameshaingia kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Sasa ifikapo ni hesabu, hata ikihesabiwa sasa hivi, ukweli wa kisiasa ukoje?
Ukweli wa kisiasa ni huu. Ingawa wengi wa chama cha ODM ambao ni wanachama wa Azimio wamesema kwamba wanaunga Kenya Kwanza mkono, wamesema hiyo kisiasa, na mambo ya kisiasa yanaamuliwa kisiasa. Wanaweza kugeuka. Kazi ya siasa sio kusema ukweli, ni kuwa ndume kuwili, unauma huku unauma kule. Kwa hivyo inawezekana kwamba hata ingawa wao ni marafiki kwa sasa, iwapo kuna nafasi ya wao kuchukua nyama hii ya wengi katika bunge, wanaweza kuinyakua na wakaishika na wakasema kwamba na sisi pia ni wakati wetu wa kula.
Kuna swala ambalo limeibuka kutokana na hatua iliyochukuliwa na mahakama, na ninazungumzia swala la spika. Alielezwa kwamba ama alitiliwa mashaka kuwa spika kwa kuwa yeye Moses Wetangula pia ni mwenyekiti wa chama chake. Unaona kama swala hili huenda pia likaathiri kiti cha spika?
Kama kuna sababu yoyote ya wabunge kusema kwamba baada ya uamuzi huo spika hafai kuwa pale, wana njia mwafaka ya kufanya hilo.
Watafute, waweke mjadala, mswada, alafu baadaye wapige kura wamwondoe kwenye ofisi. Na wanaweza kutumia uamuzi huu, la sivyo kuongea na kupiga kelele haitawasaidia. Wachukue uamuzi, wachukue hatua, walete mswada bungeni wa kumfurusha Wetangula, wakimfurusha baadaye wapige kura. Hiyo tu ndio njia, kwa sababu mahakama imeshawaambia kwamba hafai kuwa spika kwa sababu tayari anaonekana kana kwamba kwa vile ni mwenyekiti ama kiongozi wa Ford Kenya ambacho kiko katika coalition na Kenya Kwanza, basi hafai kuwa spika. Hayo ni maoni tu ama ni maelezo tu ambao wamepewa wao wabunge.